Amezungumza hayo katika ziara ya kushtukiza wakati akitembelea na kukagua mradi wa kituo cha kuhifadhi taka katika halmashauri ya wilaya ya Kaskazini A, na amewasisitiza wakazi hao kufuata utaratibu ili kuyatunza mazingira ipasavyo.
Hajakatazwa mtu kama utafuata utaratibu, si ndio? Ukienda kulima katika shamba la mtu umetumia nguvu zako na jasho lako, lakini kile ambacho unakokwenda kukifanya kwa sababu shamba la mtu, manake ile ni haramu, si ndio? Na jasho lako na nguvu zako. Kwenye hili serikali imekataza, ni uharibifu mkubwa sana wa mazingira. Hebu fikiria, ukisha kukata hapa, alafu mnafanya nini? Mnakwenda kuuza, alafu hapa hili eneo linafanyaje?
Nao wakazi wa shehia ya Kijini wameomba kupewa mbinu na maarifa ya kujiajiri kwa kufanya kazi zisizokiuka utaratibu ili kujikwamua kiuchumi na kuondokana na janga la njaa.
Hizo za kufuata hizo taratibu kama hizo hapo za kupata angalau tupate sehemu tuache huku, tupate sehemu tuwezeshwe, tupate kujiajiri. Tumetumia njia yani takribani miaka mingi.
Serikali inapiga kelele kila siku, vijana mujiajiri. Na katika kujiajiri ni miongoni mwa sisi tunakuja huko tunatumia nguvu zetu ndio tunapata riziki kuja na watoto wetu.
Jamila Thabit, ZBC.